Yes, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, ambayo mwasilishaji wake leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Ebana, masaa yamebaki machache sasa kufikia muda ambao ulikuwa ukisubiriwa na wengi, muda wa dabi ya Kariakoo. Simba wanawakaribisha watani zao wa jadi Yanga katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mechi inayotarajiwa kuwa ya kuvutia sana kwa sababu ya mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili, Simba ikiongozwa na mwalimu Robertinho Brazil, lakini Yanga ikiongozwa na mwalimu Miguel Gamondi, lakini pia wachezaji nyota waliojaa katika kila timu. Sasa leo hii wacha tumzungumzie kidogo huyu aitwaye Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso, ni raia wa Burkina Faso, lakini Yanga amemsajili kutoka nchini Ivory Coast katika klabu ya ASEC Mimosas. Mchezaji huyu ambaye guu lake lenye nguvu ni la kushoto amekuwa nguzo muhimu katika mafanikio ya Yanga mpaka kufikia sasa katika msimu wa 2023-24 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, sababu mpaka wakati huu ambapo yamebaki masaa machache kabla ya mechi kuchezwa, Yanga wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam wanaongoza na pointi 19, Yanga wanafuatia wana pointi 18, lakini Yanga wamecheza mechi 7. Yanga wana mabao mengi zaidi, mabao 20, huku wameruhusu mabao 4 tu, wakifuatiwa na watani zao wa jadi Simba ambao wenyewe wana pointi 18 kama Yanga, lakini wamecheza mechi pungufu ambazo ni 6, wana mabao 16, wameruhusu mabao 5. Sasa huyu Stephane Aziz Ki, hakika ukimfuatilia vizuri utagundua yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatazamiwa kwa kivutio katika mechi hii ya watani wa jadi. Alimradi tu awe na utimamu wake wa kimwili, kiafya, na pia mwalimu Miguel Gamondi ashawishike kumpanga katika mechi hii kama ambavyo amekuwa akifanya katika mechi nyingine zote, kwa sababu katika mechi 7 za Ligi Kuu Tanzania Bara Stephane Aziz Ki amecheza zote. Yes. Mwalimu Gamondi anaweza kaingia na mfumo wake huu wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, mabeki amini viungo wa ulinzi wawili, viungo ushambuliaji watatu, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Sasa hapa katika miongoni mwa viungo ushambuliaji hawa watatu ndipo ambapo Stephane Aziz Ki mara nyingi mwalimu Miguel Gamondi humpanga katika eneo hili. Ndivyo inavyoonekana kwenye makaratasi, akiwa kulia kwake yupo Maxi Mpia Nzengeli, kushoto Peodoh Pacome Zouzoua. Lakini viungo ile ukabaji mara nyingi katika mechi muhimu msimu huu mwalimu Gamondi ameonekana akipenda kumpanga Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor. Lakini kwenye goalkeeping huwa anapenda kumpanga Djigui Diarra kwa mechi muhimu. Lakini pia katika mabeki wake wanne hapa kidogo huwa hapatabiriki, kwa sababu kwenye mabeki wa kati hususan huwa anampanga Dickson Job na Ibra Bacca, au Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, au Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha na Ibra Bacca. Inategemea mwalimu Gamondi atakavyoona ameamkaje katika mechi hii. Lakini kwa mabeki wa pembeni mechi muhimu huanza Kouassi Attohoula Yao, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, lakini beki tatu huwa Joyce Lomalisa Mutambala. Simba pia mwalimu Robertinho hupenda kuingia na mfumo wa namna hii 4-2-3-1, na hivyo inatazamiwa kuwa mechi ya mvuto haswa na ushindani wa kimbinu na viwango kwa kila mchezaji. Ninayemzungumzia hapa ni Stephane Aziz Ki, mgongoni nambari 10. Ameanza kwa mkwara mzito msimu huu kwa sababu mpaka dakika hii wakati Yanga imecheza mechi 7, 7 maana yake imecheza dakika 630 kwa maana ya 90 mara 7 dakika za kila mechi. Yeye huyu Stephane Aziz Ki amecheza dakika 509. Maana yake kiwango cha uvujaji jasho katika kuitumikia timu yake kwa dakika 630 alizocheza ni hizi dakika 509 ni sawasawa na asilimia 81, ambayo si haba. Yes. Lakini katika dakika hizo 509 alizocheza Stephane Aziz Ki mpaka sasa ndiye kinara wa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani, sio tu ndani ya Yanga bali ligi nzima. Kufikia sasa ameshapiga mashuti 23 katika mechi 7 alizocheza. Mashuti hayo 23, kati ya mashuti 23, mashuti 15 yamelenga lango. Yes, maana yake shooting accuracy yake iko juu hivi sasa, kwa maana 15 chini 23 ukizidisha kwa 100 utaona hapo shooting accuracy, yani umakini wa kupiga mashuti yanayokwenda anakotaka kwenye lango la wapinzani ni takriban asilimia 65. Hiki ni kiwango cha juu cha ulengaji shabaha. Lakini katika mashuti hayo 15 yaliyolenga lango, Stephane Aziz Ki ameshafunga mabao 6. Lakini Stephane Aziz Ki ameshatoa pasi saidizi ya bao 1. Kwa lugha nyingine, amechangia mabao 7 ya moja kwa moja kati ya mabao 20 ambayo timu yake imefunga mpaka kufikia mechi ya 7 kuelekea mechi ya dabi dhidi ya watani zao jadi Simba ambayo itakuwa ni mechi ya 8.
Mabao 7 kati ya 20, maana yake mchango wa mabao wa Stephane Aziz Ki kwa timu yake katika ligi kuu mpaka sasa ni 35%. Huu ni mchango wa kiwango cha juu wa mabao, kwa maana mabao 6 aliofunga na assist 1. Lakini kuna nyongeza, Stephane Aziz Ki pia ameshafanya kuna kitu kinaitwa pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Katika mechi dhidi ya KMC alipiga free kick ambayo papatu papatu ilikuja kugombewa akafunga bao Hafiz Wonta Konkoni. Ile ni pre-assist yake. Lakini pia katika mechi dhidi ya Namungo walioshinda 1-0, hii ya KMC walishinda 5-0. Mechi dhidi ya Namungo ni yeye aliyetoa pre-assist, yani alitoa pasi kwa Kwasi Atula Yao. Kwasi Atula Yao akapiga kwa Mudathir Yahya basi akafunga bao pekee la ushindi walioshinda 1-0 dhidi ya Namungo kwenye uwanja Majaliwa kule Ruangwa mkoani Lindi. Ile nayo ni pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao ya Stephane Aziz Ki. Maana yake amezifanya mbili. Lakini kuna kitu tunaita mikimbio ya uongo, damerans, ambayo mchezaji huathiri walinzi wa timu pinzani kwa sababu anapokwenda kwa kuwadanganya wachezaji wa timu pinzani wanahangaika naye kiakili na kimwili, halafu wakati huo inatolewa fursa kwa wachezaji wenzake waitumie kuwadhuru wapinzani. Nakumbushia kwa mfano mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, Yanga walishinda 2-0. Bao la pili alilofunga Maxi Mpia Nzengeli, kati ya mabao mawili yote aliyofunga Maxi Mpia Nzengeli, lile la pili ni kwamba baada ya migongeano yake na Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli akakota mpira mbele katika pasi ya mwisho aliyopata kutoka kwa Pacome Zouzoua. Wakati huo Stephane Aziz Ki, marejeo ya video yanaonyesha akakimbia kwenda nyuma kana kwamba anaenda kuchukua pasi ili afunge. Matokeo yake akawaathiri kiakili na kimwili wachezaji waliokuwa wakilinda wa Singida Fountain Gate. Hapa nazungumzia pamoja na Brian Kano. Wajua nini kilichotokea? Matokeo yake Maxi Mpia Nzengeli akapata nafuu ya kupiga shuti lililokwenda moja kwa moja wavuni. Hii mikimbio ya uongo Damerans ni mchango mkubwa sana ambao wachezaji wa kiwango cha Stephane Aziz Ki huwa wanatoa kwa timu zao. Yes, kwa lugha nyingine ameshiriki mabao mengine matatu ya ziada, pre assist 2 na hii mkimbio wa uongo uliompa fursa Maxi Mpia Nzengeli kufunga bao kwa urahisi, maana kama siye kukimbia nyuma ya mabeki pengine kina BMS Kano pamoja na Laurian Makame wa Singida Fountain Gate wangekuja kumbana yeye Maxi Mpia Nzengeli, matokeo yake kumzuia asifunge. Lakini ule mkimbio wa uongo wa Stephane Aziz Ki ulimpa uhuru Maxi Mpia Nzengeli kufunga kirahisi, kwa sababu Singida mabeki wao walijikuta wameathirika kisaikolojia, wameathirika kiakili kwa kuona kana kwamba wanapaswa wamzuie nani sasa, yeye Maxi au Stephane Aziz Ki alikuwa amekimbia nyuma yao. Huu ni mchango mwingine. Kwa lugha nyingine, pre assist 2 na huu mkimbio wa uongo ni mabao matatu, jumlisha na yale 7 yatokanayo na 6 aliyofunga na assist 1. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 10 kati ya mabao 20 ambayo Yanga ameshafunga. Huu ni mchango wa 50% wa mabao yote aliyofunga Yanga katika ligi kuu msimu huu kufikia mechi 7 alizocheza. Je, itakuwa vipi katika mechi ya leo dhidi ya watani zao wa jadi Simba? Ni swala la kusubiri, lakini yeye Stephane Aziz Ki mgongoni nambari 10 ni mchezaji wa kumchunga sana, kwa maana wachezaji wa Simba wa safu ya ulinzi wawe na kazi maalum bila shaka watakaopewa na mwalimu wao Robertinho juu ya namna ya kudhibiti makali ya Stephane Aziz Ki. Yes, kwa lugha nyingine, wana Simba mashabiki wao wanapaswa kuwaombea mabeki wao, walinzi wao wapokee vyema mafunzo ya mwalimu, maelekezo ya mwalimu Robertinho ili kuhakikisha Stephane Aziz Ki asiwaletee madhara. Lakini kwa mashabiki wa Yanga ni kumuombea Stephane Aziz Ki amke vizuri ili apokee maelekezo mazuri ya kiufundi kutoka kwa mwalimu wa Miguel Gamondi ili hatimaye awape matunda chanya, kwa maana kuwadhuru Simba na wao kupata furaha. Ni mgumu kumdhibiti kwa sababu guu lake lenye nguvu la kushoto, ana uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kudribble na kupiga mashuti kwa usahihi kama nilivyotoka kuelezea kwa kiwango kikubwa. Lakini ugumu wake zaidi ni kwamba huwa ana operate, anaweza kucheza katika eneo hili kwa maana ya nyuma ya mshambuliaji kinara, yes, kama ambavyo inaonekana kwenye makaratasi. Lakini kwa bahati mbaya sana kwa walinzi wa timu pinzani dhidi ya Yanga, Stephane Aziz Ki hatabiriki. Wakati mwingine huwa anatokea huku, wakati mwingine huwa anatokea huku, wakati mwingine anakuwa hapa, anakuwa hapa, anakuwa hapa, maeneo yote karibu haya kwenye eneo la kushambulia Stephane Aziz Ki huwepo, na wakati mwingine kusababisha madhara kwa wapinzani, kwa sababu hata katika pre-assist inayosema aliyotoa kwa Kwasi Atula Yao, Kwasi Atula Yao akapiga kwa Mudathir Yahya Bas kufunga bao pekee dhidi ya Namungo, aliitoa akiwa huku upande wa kulia, lakini ameshatoa pasi za namna hiyo akiwa huku upande wa kushoto na kupiga cutback passes kwa wenzake ambao hutumia na kufunga. Stephane Aziz Ki hata katika ili bao ninaloelezea alilofunga la pili alilofunga Maxi Mpia Nzengeli dhidi ya Singida Fountain Gate, Mikimbio ya uongo aliifanya akiwa maeneo haya ya kushoto, akawachanganya akina BMS Kano, na hivyo Max Pia Nzengeli akapiga shuti katika maeneo haya lililokwenda moja kwa moja wavuni. Kwa hiyo anacheza karibu maeneo yote, ni unplayable wakati mwingine, yani mgumu kucheza dhidi yake, lakini kwa sababu Simba ina mabeki wenye viwango bora sana waliokutana tayari na wachezaji wa namna ya Stephane Aziz Ki katika maeneo tofauti tofauti, bila shaka sasa itafanya yeye awe ni eneo mojawapo la kuvutia kwa watazamaji, kwa sababu namna gani mabeki wa Simba watamdhibiti Stephane Aziz Ki, hilo ni jambo la kusimua na kuvutia. Namna gani Stephane Aziz Ki atawazidi maarifa pindi atakapomjia, hilo ni jambo pia la kuvutia na kusisimua. Lakini kimsingi ni dhahiri atakapokutana na Che Malone Fondoh, Enoch Inonga Baka, Shomari Kapombe ama Mohamed Hussein Tshabalala na wengine, hapa nimetaja tu baadhi, au viungo kina Fabrice Luamba Ngoma, akina Kanuti, akina Mzamiru Yassin, vyovyote vile itakuwa ni miongoni mwa maeneo ya kuvutia uwanjani. Mgongoni namba 10, guu lake lenye nguvu ni la kushoto. Usisahau mchezaji huyu wa Yanga Stephane Aziz Ki. Shukrani jazila.